Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa uzima, ametupa afya, ametupa kibali cha kuweza kusimama na kuweza kumtukuza yeye. Leo ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2025. Najua tupo katika tarehe za mwanzoni kabisa za mwaka 2025, tarehe za mwanzoni wa mwezi wa kwanza. Leo ninayo furaha kubwa sana tushare wote huu ujumbe kwa pamoja tunapoenda kuanza mwaka, basi tukaumalize mwaka tukiwa vizuri kabisa. Tunazungumzia tarehe 5. Hii tarehe 5 inaweza ikawa ni tarehe ambayo inaweza ikawa ya baraka kwako kwa sababu ya kukisikiliza hiki ambacho nitakachoenda kukizungumza hapa kitakubadilisha na kukuweka katika nafasi nzuri katika maisha yako. Moja ya sehemu ambazo watu wengi sana waga tunashikwa, tunashindwa kuelewa au wakati ule wa matamshi tunatamka vitu lakini tunashindwa kuelewa katika ulimwengu wa roho yale mambo au yale maneno yanaenda kuumba kitu fulani. Sasa nataka nikutamkie baraka katika mwaka 2025. Usijitamkie maneno mabaya kutokana na kinywa chako. Usije ukasema ya kwamba wewe ni maskini, wewe sio tajiri, wewe sijui. Ondoa hayo maneno. Hebu ufanye huu mwaka 2025 ukae mwaka wa baraka sana kwenye maisha yako. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Methali ile sura ya 6 na ule mstari wake wa 2, Biblia inasema ya kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa unapokuja kutamka yale maneno yanaenda kuumba kitu fulani ambacho katika ulimwengu wa roho hicho kitu kinakuwa kimekufunga. Ukijitamkia baraka, elewa kwamba kwenye maisha yako utakuwa mtu wa baraka, utakuwa mtu wa mafanikio. Ukijitamkia mafanikio, unaenda kupata mafanikio. Ukijitamkia kitu fulani kinaenda kuumba katika ulimwengu wa roho na kweli kinakuwa kinafanyika. Sasa hebu huu mwaka usije ukajitamkia maneno mabaya. Tunapoenda kuanza na tayari tumeshaanza, maana tupo katika tarehe 5. Oh, tumeshaanza tayari. Hebu usijitamkie vitu ambavyo vina uwezo wa kufunga kwenye maisha yako. Nilishawahi kusema siku moja nikasema ya kwamba watu wengi sana wanakamatwa kwa maneno yao yale wanayozungumza, wanakamatwa kile wanachokitamka. Unaweza ukawa unatamka kitu alafu hujaelewa katika ulimwengu wa roho hicho kitu kina maana gani. Nilifundisha siku moja nikasema maana ya kujitamkia kwamba zingatia maokoto. Nilizungumza nikafundisha kama mara mbili tatu hivi, hilo somo lipo linapatikana. Sasa ukiwa unajitamkia hayo maneno, elewa ya kwamba we maisha yako yatakuwa magumu sana, kwa sababu ya vile vitu unavyovizungumza vinaenda kuumba katika ulimwengu wa roho. Unajua kila kitu kinapotokea, elewa katika ulimwengu wa roho kina maana yake, kina tafasiri yake, kina kitu kimebeba ndani ya ulimwengu wa roho. Sasa huu mwaka 2025, ondoa mawazo ya kwamba wewe ni maskini, ondoa mawazo ya kwamba wewe hautafanikiwa. Kuna wadada wengi sana wanategemea kuolewa. Hebu huu mwaka ufanye uwe mwaka wa harusi yako. Kati ya watu ambao watavaa shela, hebu uwe mmojawapo ya wewe binti ambaye unanisikiliza hapo, ukapate kufanikiwa, ukapate kuinuliwa katika maisha yako. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Nikutakie tu huu mwaka ukawe mwaka wa mafanikio sana kwako, mwaka wa baraka, na uendelee kumtukuza Mungu. Lakini mwaka huu utakuwa mwaka wa injili za watu kuinuliwa. Niliwahi kusema tarehe 1 nikasema ya kwamba kati ya miaka ambazo injili itahubiriwa ni mwaka huu, na kweli tumeshaanza kuihubiri injili. Injili tutaihubiri kizazi na kizazi, yani kati ya sehemu au kati ya miaka ambazo tutahubiri injili, moja ya injili ambazo zitahubiriwa ni 2025. Kweli injili tutahubiri. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, nikutakie tu siku njema na mafanikio mema. Mungu akubariki sana. Amen.